At Kasarani when we have the delegates convention. Thank you, and now I want to invite them to share a few words. Maybe Koigi will go first.
Yes. Mheshimiwa ndugu Raila, kwanza niseme ya kwamba ni shukrani kwa kutupokea katika ofisi yako, na labda ni mwafaka kama ninaweza nikasema kwa kifupi tu ni kitu gani ambacho kimetuleta hapa. Nimekuja hapa kutoka Nakuru County nikitafuta umoja wa nchi. Umoja wa nchi kwa sababu ni vigumu sana tukaweza kuipitisha nchi hii, kuipitishia maendeleo ambayo inastahili kama hatuna umoja. Pale tulivyo utakuta ya kwamba tumegawanyika. Kuna karibu makundi mawili ya kisiasa ambayo ni lazima tufanye kazi nayo, lakini kwa kupata ushindi hatimaye lazima tuchague kundi moja dhidi ya kundi lingine. Na mimi binafsi nimechagua kufanya kazi na NASA na nitafanya kila jitihada kuhakikisha ya kwamba NASA imepata ushindi wake. Majuzi ndugu Raila alitangaza ya kwamba yeye anataka kuwa Joshua ambaye ataitoa nchi yetu jangwani pale ilipo, aivushe mto Jordan na hatimaye aifikishe Kanani. Hii ni ruwaza ambayo tumekuwa nayo kwa miaka mingi tangu tulipokuwa tunapigana tukiwa katika chama cha KANU na kuwekwa kizuizini na kufungwa. Tulikuwa tunatafuta ruwaza ya Kanani katika nchi yetu, na ninaweza nikamwambia kwamba labda sio rahisi sana mtu kutangaza ya kwamba yeye yuko tayari kuwa Joshua na yuko tayari kuipeleka nchi yake katika Kanani. Nasema hivyo kwa sababu zamani kidogo, wakati nilianza siasa, nilipata nafasi ya kukutana na Rais Moi na nikamuuliza, ilikuwa ni baada tu ya Mzee Kenyatta kufa. Nikamuuliza kama alikuwa tayari, kwa sababu Musa wetu amekufa na ametuacha jangwani. Nikamuuliza kama alikuwa tayari kuwa Joshua ambaye angetufikisha Kanani. Hamwezi kuamini, lakini Moi hakuweza kujibu swali langu. Alininyamazia na nikaelewa ya kwamba kwa kunyamaza kwake alikuwa anasema ya kwamba yeye hakuwa tayari kuwa Joshua. Baada ya Moi kabla ya Moi tulikuwa na Kenyatta ambaye tunaweza tukasema tu alikuwa Musa, na alikuwa Musa ambaye tulitaka atupeleke Kanani. Lakini kwa bahati mbaya kama Musa wa Wayahudi alikufia jangwani na watu wachache wakafaulu kujiingiza, kujipenyeza katika Kanani, lakini asilimia 99 ya Wakenya ikabaki jangwani. Kuna watu ambao wangetaka hata kuturudisha Misri na hatutokubali. Lakini ya kwamba tumefanya uamuzi huu, tunasema mimi namtakia kila laheri ndugu Raila afaulu, kwa sababu hakuna mwingine ambaye amesema yuko tayari kuwa Joshua. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta hajatuambia kwamba anataka kuwa Joshua. Makamu wake wa Rais William Ruto hajatuambia kwamba yeye ndiye Caleb ambaye yuko pamoja kuandamana na Joshua. Kwa hivyo tunaweza tukaamini ya kwamba chini ya uongozi wao tunaweza kubaki tu jangwani.